Ni nani mtu wa muhimu katika maisha yako? Nimekutana na my brother na challenge yetu ni ile ile brother. Ni nani mtu wa muhimu katika maisha yako?
Na rafiki yangu mmoja anaitwa Joseph Sapaya, ni mtu muhimu sana katika maisha yangu.
Una uhakika sio snitch kwako na kwenye maisha yako?
Nina uhakika 100%.
Sapaya ni wa muhimu kwako. Je, wewe ni wa muhimu katika maisha ya Sapaya?
Sahi, wa muhimu sana.
Una uhakika?
Na uhakika.
Kuna msemo mmoja unasemaga usijipe umuhimu kwenye maisha ya watu. Una uhakika wewe ni wa muhimu kwa Sapaya?
Mimi ni wa muhimu kwa Sapaya, mimi ni wa muhimu sana.
Sawa, mimi naomba tufanye challenge moja, au sio? Kesho tarehe 8 siku ya Jumamosi kutakuwa na show ya Leonardo na Ndalo pale Mlimani City ambayo iko sponsored na Farasi Tanzania. Naomba nimpigie rafiki yako anaitwa
Joseph Sapaya.
Sapaya, nimwambie ya kwamba ameshinda tiketi ya kwenda kuangalia hiyo show ya Leonardo na Ndalo. Yeye anatumia Farasi?
Yeah, anatumia Farasi.
Sawa, nitamwambia ameshinda tiketi lakini amepata chance ya kwenda kuangalia na rafiki yake mmoja hiyo show ya kesho. Unaamini atakuchagua wewe mkaangalia hiyo show?
Naamini, naamini, naamini ni mshikaji wangu wa karibu sana.
Kwa hiyo nikimwambia aende na rafiki yake maanake atasema wewe.
Lazima, lazima.
Eh bana, tunampigia Sapaya tuone je atamchagua Blaza hapa kwenda kuangalia naye show ya kesho. Nitaje namba zake.
07.
Namba zake yani zipo kichwani.
Yeah, si mshikaji wangu, mshikaji wangu.
Sawa.
Mchizi kichizi.
Halo, habari?
Salama, kwema.
Kwema, naongea na Joseph Sapaya.
Naam, naam.
Mimi naitwa Ivan, ni influencer wa Farasi Tanzania. Si unatumia Farasi?
Yes, of course natumia sana.
Sawa. Umejishindia tiketi ya VIP ya kwenda kuangalia show ya Leonardo na Ndalo kesho.
What? What?
Nasema umejishindia tiketi ya kwenda kesho Mlimani City kuangalia show ya Leonardo na Ndalo.
Kaka, hata masiara basi.
Kabisa. Sasa tumekupa pia bonus ya kumchagua rafiki yako mmoja wa karibu kwenda kuangalia naye hiyo show. Sijui uko tayari?
Asa, niko tayari, niko tayari.
Sawa. Naomba umchague rafiki yako mmoja wa karibu ambaye kesho utaenda naye pale kuangalia show.
Rafiki yangu wa karibu. Ah, okay. Rafiki yangu wa karibu namchagua Fred Ojuk.
Nani?
Anaitwa Fred Ojuk. Fred Ojuk. Huyu jamaa ni rafiki, huyu jamaa ni zaidi ya rafiki kwangu.
Au sio?
Ni zaidi ya rafiki kwangu. Na hapa niseme tu kwamba urafiki wangu mimi na yeye
Ndio.
siwezi kumsema katika shida na raha. Hii ni raha, siwezi kumsema.
Basi sawa. Kitu cha kwanza kwamba sio kweli kwamba umeshinda tiketi.
Kaka.
Lakini tulikuwa na kwenye challenge hapa na Fredi akasema wewe ni rafiki yake wa karibu, kwa hiyo hujamwangusha ndugu yangu. Ni kweli rafiki yako wa kweli. Huyu hapa ongea naye.
Oh, Sapaya.
Kaka, nini tena hizi mambo kitu haina pressure.
Umetisha sana. Nimeamini kweli wewe ni rafiki yangu wa kweli.
Ah, pamoja kaka, pamoja ise. Sisi tuko pamoja siku zote.
Poa poa kaka mwanangu, tuko pamoja.
Pamoja sana bro.